Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Si muda wa kutoa maelekezo wala si muda wa kutoa mawaidha. Nimeamua niseme maneno haya yafuatayo kwa ajili ya kuona mandhari na athari ambayo wanaacha wanazuoni wetu. Mimi na wewe tumeacha kitu gani? Kun fi hayatika kaghabir sabil watruk waraaka kulla atharan jamil. Hadha atharan jamil. Hii ni athari kubwa sana ambayo wanaacha wanazuoni wetu katika kutufundisha maalumati mengi ya kisheria kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana Rahma tilmidhatu fi markazi Usis ala Taqwa tahta mudir alfadilat Sheikh Alhabib Abdul Aziz Isa tatarara min qaryat kidogo cheusi alana madinatul khair wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumwambie ukhti jazakillahu khaira, jazakillahu khaira, jazakillahu khaira, wa baada alkhairu jannatun naim. Ndugu zangu Waislamu, pasina kutwalisha muda, naomba nimkaribishe ukhti wetu anayefuatia kutoka Usis ala Taqwa, naye atupatie salamu. Falyatafadhal mashkura kurba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema ambayo imetutembelea. Ndugu yetu ametupatia salamu, basi sisi tumepokelea na tumepata thawabu nyingi. Mwenye kupokelea salamu anajua ubora wa salamu. Tunakushukuru sana kwa kututembelea katika viwanja hivi. Naomba nimkaribishe mama yetu pale pembeni, naye pia aweze kutupatia salamu. Karibu mama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sasa umefika ule muda wetu ambao tulikuwa tuna hamu ya kumsikiliza kipenzi chetu, mama yetu ambaye ndiye mlezi wa hii madrasa. Kwa hiyo haya ni matunda ya mama yetu. Kwa mama yetu huyu sisi twasema mama, twakupenda sana, karibu sana katika nafasi hii leo, jukwaa hili ni la kwako. Ala ya Allah binadhara min al-aini rahima tudawi kulla ma bi min amradhin sakima, tudawi kulla ma bi min amradhin sakima. Ala ya Allah binadhara min al-aini rahima tudawi kulla ma bi min amradhin sakima. من أمراض سقيمة. لا يا صحي صحي لا تججد وترجع وسلم للمقادير كي تحمد وترجع. بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
Assalamu alaikunna wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hata sijasikia kwa kweli. Assalamu alaikunna wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hapo kidogo afadhali. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin, kwa kuona wakina mama kukutana tena kwa mwaka huu katika mawanja haya ya Nuraniyyah, tusemeni wote alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mimi sina mengi sana kuzungumza kwa sababu nadhani mnaohudhuria shughuli hii mnanifahamu, wengi mnanifahamu. Lakini mimi mama mlezi wa Mahadi Nuri Sunna iliyoko Dar es Salaam Bunju A, hii kazi mnayoiona ndio kazi ambayo napambana nayo tangu mwaka 2012. Tangu nifike katika madrasa Salafia mpaka sasa mwaka wa 21 napambana na hii kazi. Kwa hiyo ninachokiomba kwenu wamama wa Dodoma na Waislamu wote wa Dodoma, cha kwanza kabisa, ili tufike katika malengo, ni lazima wote tuungane tuwe kitu kimoja. Hilo ndo la kwanza. Bila ya kitu kimoja tutafanya nini? Kuna litakalo kwenda? Lakini haya yote ni matunda ambayo tunapambana nayo tangu miaka hiyo. Hapa palikuwa sio hivi hapa. Kipindi ustazi wangu Muhammad Bakari anaanza hapa, mpaka tukamwambia wewe hapa kweli utaweza? Anatuambia hapana, wazazi wangu mimi nitaweza. Kikubwa ni dua. Siku moja tulipokuja tukakuta kibanda kimoja, chumba hiki kimoja pale, huku kote hakuna. Tunaambiwa baba na mama leo mlale hapa. Sio kwa hiyo baridi iliyoko hapa, lakini kwa sababu ya la ilaha illallah. Hivi yule mtoto tusingempa moyo angefikia hapa? Ndio maana nawapa moyo hata mama yangu hapa, nampa moyo, najua kabisa ipo siku atafanya nini, atafika. Hakuna aliozaliwa na kujua, kila mtu alifundishwa akaelekezwa mpaka akafika. Kwa hiyo kikubwa tupeaneni mioyo sana. Ukiona mwenzako anafanya jambo, hata kama anakosea, usimwambie hapana, na wewe huwezi. Jaribu kutumia hekima ya kumwelekeza ili azidi kupata moyo wa kufanya nini. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mkamilifu kwa sisi binadamu. Lakini kama haya mnayoona wanafanya hapa, wanaminyana na mama wanapokuja kule, wanaona mama mbona anaweza na sisi ngoja tupambane tufanye. Na wapa moyo, naambia wanangu mtafanya nini? Na mimi mama, madhali Mwenyezi Mungu bado nipo, nitazidi kuwapa. Leo wallahi mimi naumwa, wiki nzima naumwa. Siku zote nakuwaga wa kwanza kufika, lakini leo nimekuwa wa mwisho kufika. Lakini nikaona hapana, nikiendelea kulala wanangu nitakuwa nawapa wakati mgumu, wataona sasa inakuwa vipi. Na wamama wenzangu waliotoka sehemu mbalimbali wamekuja kutuunga mkono kwenye jambo hili, lazima tuwapeni moyo. Juzi nilikuwa Kuungu kule. Kuungu kule sio kwamba nani Sheikh Abdulaziz ni mwanafunzi wetu tumemsomesha sisi, lakini kwa sababu ya ule moyo wa kusema kwamba tunamhitaji baba na mama wafike, tulipambana tukafika.
Na walionipokea ni dadangu Asia pamoja na mwenyekiti pale, katibu na mama Rahma, wote walikuwepo wamenipokea, na pia na mke wa Sheikh Abdulaziz nilikuwa nao na wamenipokea vizuri sana, mpaka nikajisikia tena amani ya kusema kwamba Dodoma kumbe inafaa kuungana nao kushirikiana kwenye swala la nini? La dini, kwa sababu wameonyesha moyo mkubwa. Kwa hiyo lengo kusimama mimi hapa leo na kunitukuza kama hivi, sidhani kama kila mtu anasimamishwa tu na kutukuzwa tukuzwa bila ya kuonekana baadhi ya mambo. Kwa hiyo niwaombe mama zangu, tuna wakati mgumu tuliokuwa nao, pamoja na wamama wengine ambao wote mmekuja kutuunga mkono kwenye jambo hili. Tunawaombea Mwenyezi Mungu atawafungulieni pia. Lakini lengo kubwa ni kutengenezeana mazingira ya sisi pamoja, ili tuweze kuwatengeneza watoto wetu. Nyumba, baba na mama, nani mlezi pale? Mama au baba ndo mlezi? Haya yote yanayofanyika hapa, tukisema mfano au mama yangu pale angesema amwachie ustazi peke yake, je, leo angekuwa pale anasoma soma pale? Angekuwa watoto angalau wanasoma soma maonyesho, tunapata faida mbalimbali. Ndio inapotakiwa wake wa mashehe wote tunatakiwa tuungane tuwe kitu hiki, wake wa walimu wote tunatakiwa tuungane tuwe kitu hiki, pamoja na mashehati wote tuungane tuwe kitu kimoja, ili tutengeneze kamba ya nani? Tusidharauliane wala tusifanyiane mabaya, tuheshimianeni ili tuweze kufanya nini? Kufika. Analojua huyu akisema na mwingine, faida inafanya nini? Tulioyapata hapa, na mwingine aliyosema, na mwingine na mwingine, tayari kuna faida imefanya nini hapo? Tusikae tukapenda maneno ya kusengenyana kila kukicha. Mama zangu ni msiba, inna lillahi. Mimi mama, mimi napenda sana kukemea hivyo vitu sana. Kila nikisimama huwa napenda kuongea hivyo vitu, kwamba ili tufike ni sisi wakina mama kujaribu kusimama kuwaleta umoja hawa watoto hatuweze kuwafanya nini, na mtoto wa mwenzako ni wako, usiangalie wakwako peke yako. Leo tuko hapa, huyo Mohamed Bakari mimi nimemzaa, yupo mama yake hapa, lakini mama yake mzazi yupo, mimi mama mlezi. Je, mama mwenzangu asingefanya hiyo kazi, ningemlea nani? Kwa hiyo lazima hivi vitu vinafanya nini? Vinategemeana. Lazima wote tutegemeane katika jambo la la ilaha illa Allah, tutegemeane. Ukiona wewe leo haupo, mwenzangu, hebu nenda pale kafanye jambo fulani. Ndio mambo yanavyofanya nini, yanavyoendelea. Tukipendana tutatengeneza mfumo mzuri sana. Lakini mimi mama napenda sana nikija Dodoma wote tuungane tuwe kitu hiki. Ujue sisi wa mashehe tuna mitihani. Tuna mitihani. Unapofika pahali basi wewe madhali ni mke wa shehe ndio basi usiguswe. Hamuoni kama ni mtihani? Utawaelekezaje watu bila ya kuwa nao pamoja? Madhali ushaolewa na shehe basi hata nzi asisogee. Hili tunafeli, tunafeli, tunafeli. Na kati sisi ndio viigo. Sisi ndio tunataka tutangulie mbele ili wengine kuwafanya nini? Kama wewe mke wa shehe unawanyari watu, unawafanyia watu mambo sio, atakusikiliza nani? Na mwisho wa siku hata mume wako hawezi kupanda daraja ile. Mama ndio chuo. Mama ukiwa mchoyo mchoyo, maneno mengi, ueleweki, mume wako unakuja kushangaa watu walikuwa nao mwisho. Hii kazi bila ya watu huwezi kuiendesha, kwa sababu bila watu ndio watakaosababisha uitwe shehe.
Kama hawapo inakuwaje? Kwa hiyo mimi nasema haya kwa sababu nayaona lakini nimeona sisi ndio tunafeli kwa sababu tunapenda sana kunyenyekewa basi na sababu za msingi. Lazima ufike pahala utengeneze alafu ndio unyenyekewe. Kwani ukishatengeneza wao wenyewe ndio watakukunyanyua. Kwani utapata tabu basi mpaka ufanye kunyanyua? Wewe mwenyewe ndio unajua, wao ndio watakukubeba. Kwa hiyo kikubwa sana kinachotakiwa ili mambo haya yaende, lazima sisi tuwe viigo kwa kila jambo. Tuache uongo sisi, mambo yote ya zina tuache. Lakini wewe unaambia zako zina mbaya, lakini wewe ndio wa kwanza kila siku unakuwa unafumaniwa huko. Nani atakaye kusikiliza? Kuna atakaye kusikiliza? Lazima tuongee hapo. Kwa hiyo masala yamesemwa hapo mengi tu, talaka, si majosho, si kitu gani, si nini, yote yamezungumzwa. Lakini ili tujue ndoa zetu zikae katika usahihi, tunatakiwa tukae wapi? Hivi ukisoma mwanaume atakuvuruga? Ushajua akiniacha talaka moja natakiwa nifanye nini? Nikiachwa talaka mbili natakiwa nifanye nini? Nikiachwa tatu natakiwa nifanye nini? Nimezaa natakiwa nifanyeje? Unakuta mtu kazaa aenda kuita ustazi amtie maji. Kweli jamani? Inna lillahi. Yote yanaletwa kwa sababu hatutaki kusoma. Tunapenda maneno tu bila ya nini? Bila ya vitendo. Kwa hiyo ili tufike, lazima wale wanafunzi mavitabu, mavitabu, mavitabu. Muda huo sasa hivi sisi tumefanyaje? Soma tu sheria. Hiki na hiki na ukileta hapa inakuwaje ustazi? Hebu nielekeze hapa. Mume wangu mimi kuna moja mbili tatu, kuna hili na hili na hili. Je, hapa hebu nieleze. Kantamkia talaka jana na nimekuacha. Hii ni sahihi sio sahihi? Unasoma unajua sheria. Tusikimbilie tu mwanaume akienda kuoa ndio tutachukua hatua. Tusichukulie hayo. Tujishushe pia. Mwanamke ndani ya nyumba lazima, unataka hutaki, lazima ya kusema kwamba mimi mwanaume ni babaishi, sinafanya biashara zangu, si nini, lakini kuna muda unamhitaji nani hapo? Kuna muda akili na change, unahitaji nani? Mwanaume. Kwa hiyo ina maana sisi wanawake kila tutakapokuwa na akili nyingi, lakini kwa wanaume hatufanyeje? Hatutoki. Madhali ndio mume wako, pambana mama. Pambana kumweka katika mazingira ya kufanya aelewe misimamo. Mwanamke lazima uwe na msimamo ndani ya nyumba yako. Kuwa na msimamo. Itafika pahala yule mwanaume anaona mwanamke kila ninavyofanya, lakini alafu swali usiku. Ukiona vile unavyosema amka saa 8 usiku, shika udhu wako, swali swala ya usiku. Wallahi Mwenyezi Mungu anakujalia na Mungu anakuitikia dua zako. Ukiona tu mume wako kila unaposema haelewi, amka usiku, funga, amka usiku, muombe Mwenyezi Mungu kizazi chetu Mwenyezi Mungu pia tunatakiwa tukiombee. Mama zangu, naongea mengi kwa sababu napenda sana tukikutana kama hivi tuelekezane, kwa sababu katika watu wengi kuna mwingine pengine haelewi, akisikia akafanyaje, akabadilika. Mimi mumeona hata simuwezi. Mwanaume mwenyewe ana maisha, sio ana hela, sio ana nini. Tukiangalia wazazi wetu waliotuzaa huko nyuma walikuwa na maisha jamani, sio wamevumilia. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi wakina mama tuwape moyo watoto wetu. Mtoto karudi mwambie, ah, mwanangu. Wakina mama tuwape moyo watoto. Mtoto akirudi mwambie arudi, mwanangu, una shida gani hapa? Kwani unakula unafanya sawa, utampa kula mengine mama. Hili linatupotosha, ndio maana unajikuta familia zetu unakuta hazina adabu, watoto ovyo, mama ovyo, havieleweki. Ndio mwisho wa siku mwanaume anaamua maamuzi ya kuamua tu aondoke. Sasa ukiachwa unaanza kusema mimi nimerogwa. Jamani, hivi vitu tuviangalieni, tuviangalieni. Mimi nimechunguza sana. Mwanaume kuta na mapungufu yake, Mungu tujishushe. Kuna muda panapobidi ujishushe, jishushe. Panapobidi unaona kabisa hii sheria ni yangu mimi, lakini huyu ananilazimisha mimi hii sheria kunikandamiza, haiwezekani. Lakini yote hayo yanaletwa ufanye nini?
Usome. Bila ya kusoma huwezi kuyajua haya. Niwachekesheni kidogo. Mimi mama yenu mnaponiona hapa, kila kukija na kila siku kaongozana na baba koti nyoke. Mimi nifanyeje? Ni kwa mfano nikae nyumbani nifanyeje? Natafuta hizo radhi, maana tumeambiwa radhi ziko chini ya nyayo. Sasa nafanyaje? Au sasa hivi tungeweza wapi kuongea haya? Kukaa hapa tukaambizana mawili matatu. Mimi nimwambia baba aongee na wanaume wenzake kule, na mimi mama niwe na nani? Ndio raha. Na mwanamke ukisimama kisawasawa, mambo yote yatakwenda. Lazima nichukue nafasi yangu ya kuona kwamba mimi ndio mama, lazima nichukue jukumu langu kwa mama wenzangu ninapokutana nao, niweze kukaa nao na kujaribu kuambizana mambo ya dini yetu yaende. Ndio maana nikarudia nikasema, wake wa mashehe sisi tunakosea kwa sababu ukifika pahala unyenyekewe ni sawa, lakini kwa dunia tulokuwa nayo lazima wewe mke wa shehe utangulie. Watu wakishakuzoea ndio mnakaa mnapaa. Tumswaleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim
Ala nabiyikum Muhammad.
Kwa hiyo mama, mimi mkiniona popote hivi mnavyoniona ndio nilivyo, hivyo mnavyoniona ndivyo nilivyo. Napenda sana ninapoenda pahala nikutane na mama wenzangu, tufurahi, tupendeze. Mwanamke sifa yake ni kupendeza siku zote, lakini tusikithirishe vipambo kwa ajili ya kwenda kufanya maasi huko. Hata we mama nyumbani huogi, hupendezi, mume anakuja na kukuta umejaa, hueleweki, aende huko kwenye mawanja. Hili mimi lazima niliseme sana, kwa sababu mwanamke ndio kipambo cha nyumba. Tangu asubuhi ni kazi, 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 kazi. Mwanaume anarudi. Kuna muda unatakiwa mwanamke ukimaliza kazi zako, tulia nyumbani kwako kwa ajili ya nani? Basi. Kwa hiyo haya lazima tuyazungumze, kwa sababu yapo pia yanatufelisha. Kwa hiyo mimi mama nawakaribisheni pia na nyinyi kule kwangu Salafia. Mwaka jana mwezi wa 7 mwaka huu tulifanya maulidi, watu wa Dodoma waliojaliwa wanaume walikuja kule, na pia mke ustazi na wataka wa mama wa Dodoma wote waje kule kwangu na mimi, ili nikiwaona na mimi nafurahi. Na mkinipenda kwenye shughuli zenu nialikeni, nakuja mimi. Mmenielewa mama zangu? Mimi nakuja. Sina ile kusema kwa jambo la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mimi nakuja. Juzi zilikuwa Kungungu kule, hawa zilikuwa nawaambia nitakuja, akanichukulia kawaida. Nimefika kule, nimeenda.